Acheni niseme Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu ni wangu. Niacheni niseme Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu ni wangu. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nitaimba milele milele, nikiwa naye Yesu Mwokozi, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu ni wangu. Nitaimba milele milele, nikiwa naye Yesu Mwokozi, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema.
Mtazamaji, na kualika tena siku nyingine ya leo tukiwa pamoja katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu, tukiendelea kujifunza ukuu pamoja na mamlaka ya Mungu ambaye ametuumba. Na msikilizaji wangu, tumeendelea kuwa pamoja na nimeendelea kukualika na kukukaribisha katika kipindi hiki ambacho nina matumaini makubwa kwamba kimeendelea kukubariki. Lakini pia endelea kualika watu, marafiki, ndugu, jamaa. Ukipata nafasi ya kuwasiliana nao, marafiki zako, jamaa zako, ili ya kwamba mahali walipo waweze kukitazama kipindi hiki, ili unapobarikiwa wewe ubarikiwe pamoja na jamaa yako, ubarikiwe pamoja na marafiki zako. Lakini zaidi ya yote, ninapokukaribisha siku ya leo, tufumbe macho tena kwa ajili ya kumwalika Mungu wetu awe pamoja nasi katika somo la siku nyingine ya leo. Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunashukuru tena. Asante kwa ajili ya siku nyingine. Imekuwa siku ya baraka kwamba umenikutanisha mimi pamoja na msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki. Nina imani kubwa pale alipo umeendelea kumgusa maisha yake, na nina imani tena ya kwamba siku ya leo utayagusa maisha yetu kwa namna ya tofauti zaidi kuliko ulivyogusa wakati mwingine. Ninakualika uwe pamoja nasi, maana tumeomba kwa jina la Yesu, amina. Msikilizaji, tumekuwa pamoja katika vipindi hivi vya Taa ya Miguu Yangu, tukiendelea kuangazia ni namna gani ambavyo mwanadamu aliingia katika giza na jitihada ambazo mbingu zinafanya ili kutuondoa katika giza hilo. Na kwa namna hiyo ninaendelea kukualika rafiki yangu, tunaishi kwenye ulimwengu ambao umejawa na giza. Leo kuna vita kila mahali. Nilikuwa ninafuatilia vyombo vya habari, karibu nchi nyingi zina vita, karibu nchi nyingi hazina amani, na kwa namna hiyo watu wanaishi kwenye giza la vita, hawana matumaini ya siku yao ya kesho itakuwaje. Lakini wengine wako kwenye mahospitali makubwa leo. Watu binadamu wameendelea kujenga majengo makubwa, kuvumbua vifaa mbalimbali vya kiteknolojia ya hali ya juu kwa ajili ya matibabu ya binadamu. Lakini pia sio tu maradhi, wanadamu wanakumbwa na hali mbaya ya kiuchumi. Nenda kwenye nchi mbalimbali, watu wanakufa kwa njaa. Giza limetanda katika dunia, na kipindi hiki ni baraka kwa ajili yako, maana kinatuelekeza ni namna gani tena tunaweza kuipata nuru. Kumbuka pale mwanzo tu Mungu alipoumba, maandiko yametuambia aliikuta dunia. Ngoja nisome nawe msikilizaji wangu katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza pamoja na fungu la pili, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Sikiliza, maandiko yanatuambia ya kwamba giza lilikuwa limeitawala dunia, na hata leo ukiangalia, shetani amefaulu tena kuirudisha dunia kwenye giza. Watu hawana matumaini ya siku ya kesho. Watu hawana matumaini ya dakika ya usoni. Watu wamekuwa gizani, hawana faraja, hawana matumaini. Ni neno la Mungu peke yake, msikilizaji wangu na mtazamaji, linaweza kutupatia nuru tena. Ndio maana ninakualika ya kwamba usikose kufuatilia vipindi hivi ambavyo vina lengo la kutuletea nuru tunapotembea. Tusitembee gizani. Ni kweli kwamba wako wengine ambao katika nchi zao kuna vita, ni wakimbizi mahali fulani, lakini hata huko waliko bado Mungu ana makusudi nao. Wengine wako kwenye mahospitali. Inawezekana ninapozungumza nawe leo, nazungumza nawe ukiwa umelala kwenye kitanda cha maradhi, wakati mwingine kwa muda mrefu, hata umekata tamaa. Inawezekana umeuguza ndugu yako kwa muda mrefu na mnaelekea kumkatia tamaa, maana ni giza limetanda mbele yake, mbele yenu. Hamuna matumaini kwamba nini kitatokea katika dakika za usoni. Wengine ninazungumza nao sasa wakiwa wamekumbwa na baa la njaa kule waliko, lakini bado kuna matumaini ya kwamba Mungu wetu anaweza akatuletea matumaini, anaweza akaliondoa giza. Lakini wengine ni wanafunzi, nazungumza nao hapa, wako shuleni, hawana matumaini kwamba watapata karo ili wamalizie masomo. Wengine hawana matumaini kwamba wakikaa kwenye mitihani watafaulu, ni giza mbele yao. Lakini wengine wako kwenye mahusiano, wako kwenye mahusiano, wengine mahusiano yamevunjika, ni giza kwao, ni namna gani watapata mahusiano mengine. Lakini wengine wako kwenye uchumba kwa muda mrefu, Hawana matumaini kwamba wataoana. Wengine wamepata watoto, wana giza mbele yao, watawalea namna gani? Wengine wako kwenye ndoa zimejaa giza. Ngoja nikutie moyo msikilizaji, kipindi hiki kina jitihada za kukufanya uendelee kujua ya kwamba bado mbingu zimepenyeza nuru kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako. Bado mbingu zimepenyeza nuru kwa ajili ya biashara yako. Tumeendelea kuona ya kwamba jitihada za shetani ni kutuondoa kwenye njia, jitihada za shetani ni kutuondoa kwenye msimamo, lakini bado mbingu zimefanya jitihada, nami jitihada hiyo ndiyo ninayoipendekeza kwako, ya kwamba kwa kuwa Mungu aliondoa giza juu ya dunia hii, bado ana uwezo wa kuondoa giza kwenye familia yako, bado ana uwezo wa kuondoa giza kwenye biashara yako, bado ana uwezo wa kuondoa giza kwenye maisha yako na ukatembea kwenye nuru. Tunaendelea na somo letu ambalo tulilipatia kichwa kinachosema kuondoka kwenye chanzo. Kuondoka kwenye chanzo. Kumbuka tulizungumza, msikilizaji wangu pamoja na mtazamaji, ya kwamba Mungu wetu ndiye chanzo cha maisha, ya kwamba Mungu wetu ndiye chanzo cha ulimwengu, na ya kwamba maisha yetu yamefungamanishwa naye. Maisha yetu yamefungamanishwa na mbingu. Maisha yetu yamefungamanishwa na Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Na kwa namna hiyo kazi ya shetani anayofanya ni kuhakikisha anatuondoa kwenye chanzo. Na niliwaambia akishafaulu kukuondoa kwenye chanzo, anaweza kufanya lolote kwenye maisha yako. Akifaulu kukuondoa kwenye chanzo, ana uwezo wa kukukandamiza, wa kukufanya kuwa mtumwa. Akisha kuondoa kwenye chanzo, ana uwezo wa kukufanya kuwa kibaraka wake. Akikutoa kwenye chanzo, anaweza kuifanya familia yako kuwa makao yake. Akikuondoa kwenye chanzo, anaweza kulifanya kanisa lako kuwa kiti chake cha enzi. Akikuondoa kwenye chanzo, anaweza kuwafanya watoto wako kuwa chini ya mamlaka yake. Akisha kuondoa kwenye chanzo, ana uwezo wa kukufanya lolote. Na ndio maana nimekualika ya kwamba bado mbingu zina jitihada. Na Isaya akatuambia, kitabu cha Isaya kikatuambia ya kwamba bado Mungu ana matumaini ya kutuvika tena lile vazi tuliloipoteza. Nami siku ya leo ninaendelea kukusihi na kukutia moyo ya kwamba Mungu wa mbinguni ana mpango na maisha yako. Mungu wa mbinguni ana mpango na watoto wako. Mungu wa mbinguni ana mpango na mume wako. Mungu wa mbinguni ana mpango na mke wako, ana mpango na biashara yako, ana mpango na kazi ulio nayo. Maana wakati mwingine watu wamekatishwa tamaa hata na kazi walizonazo. Watu wamekatishwa tamaa na biashara walizonazo. Lakini siku ya leo nakutia moyo, bado Mungu ana mpango. Inua macho utazame msalaba, maana katika msalaba wokovu wetu unapatikana. Na ndipo Biblia inasema msalaba wa Yesu utakapoinuliwa atawavuta watu kwake. Nami nakutia moyo ya kwamba usikate tamaa, bado liko tumaini kwa ajili yako, bado liko tumaini kwa ajili ya ndugu zako, bado liko tumaini kwa ajili ya watoto wako, bado liko tumaini kwa ajili ya biashara yako, bado liko tumaini. Endelea kutazama msalaba, maana huo ndio kiini cha wokovu wa maisha yetu. Sikiliza, mwanadamu alipofanya makosa, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza, ule waraka wa Yohana ule wa kwanza sura ya 3 na fungu la 4, anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo mwanadamu alipodanganywa na shetani, tuliona katika somo lililopita ya kwamba alikuja bustanini akawaambia, kama Mungu aliwaambia msile, alijua kwamba siku mtakapokula mtafumbuliwa macho. Sikiliza, anawaambia mtafanana naye, muyajue mema na mabaya. Kwa hiyo mwanadamu alipoamua kusikiliza kauli ya shetani na kukataa kauli ya Mungu iliyomwambia siku mtakapokula mtakufa, alifanya kitu kinachoitwa uasi. Uasi ni nini? Uasi ni kwenda kinyume. Uasi ni kuacha njia. Uasi ni kuacha ile halisia. Huo ndio uasi. Kwa hiyo mwanadamu akaacha njia.
Njia aliyopewa ilikuwa njia ya amani na furaha. Mwanadamu akaamua kuiacha, lakini mwanadamu akashindwa kufikia malengo, maana malengo ya mbingu yalikuwa mwanadamu aishi milele. Kwa hiyo dhambi kwa wakati mwingine unaweza kuita kuto kufikia malengo, kuto kufikia makusudi. Pastor, unasema nini? Nakuambia hivi, wakati umeoa mke wako, umeolewa na mme wako, mulisimama mbele ya kanisa na mkala viapo kwamba mutakuwa pamoja. Ikiwa umeachana na mke wako, ikiwa mko kwenye prosesi ya talaka, umeshindwa kufikia malengo, na huo ni uasi. Sikiliza, wako wengine walipobatizwa walikula viapo ya kwamba tutaendelea kuamini, tutaendelea kumwamini Kristo, tutaendelea kuliamini kanisa lake. Lakini leo watu wale wale waliokula viapo wamegeuka na kuacha njia. Hao nao wameshindwa kufikia malengo, na huo ni uasi. Wako ambao waliweka malengo ya kwamba wakimaliza shule watafanya kazi ya Mungu, ya kwamba watarudisha zaka na sadaka, ya kwamba wataendelea kumwimbia Mungu, ya kwamba wataendelea kuhudhuria kanisani, lakini leo wameacha, hawaendelei tena kuwa waaminifu. Sikiliza nikwambie, umeshindwa kufikia malengo, na huo ndio uasi. Na kazi ya shetani ni kuendelea kukukandamiza, ni kukuendelea kukufanya kuwa mtumwa ili usifikie malengo. Na sikiliza, maandiko yanasema kila atendaye dhambi anafanya uasi. Na uasi ni nini? Sikiliza, ni kuto kufikia malengo. Malengo ya nini? Mungu alimwambia mwanadamu, haya matunda usile, lakini mwanadamu akala yale matunda, kama ambavyo pia Mungu amesema katika amri zake 10, akiitoa tabia yake, akiifunua kwetu, akitamani wanadamu tuishi kulingana na tabia hiyo, tuishi kulingana na amri zake. Lakini sisi kwa ukaidi tumeamua kuacha, tumeamua kuto kutenda, tumeamua kuto kuzifuata, tumeamua kuto kuzishika. Kwa lugha rahisi, tumeshindwa kufikia malengo ambayo Mungu ameyakusudia, zile amri alizoziweka, ile tabia aliyoiweka katika maandiko yako, akisema usiue, akisema usizini, akisema ikumbuke Sabato, akisema usiwe na ibada ya sanamu, akisema uwe na Mungu mmoja ambaye ni Mungu wa mbinguni. Unaposhindwa kufikia malengo hayo, umefanya uasi, na hayo ni makosa. Sikiliza, na unapofanya makosa, ile sura ya Mungu, ile nguvu ya Mungu, ule uwezo wa Mungu unaondolewa kwako, na hatimaye unakuwa mdhambi. Sikiliza, na unapokuwa mdhambi unaondolewa kwenye chanzo na Mungu, na maisha yako yanakuwa maisha ya dhiki, maisha ya taabu, maisha yasiyokuwa na matumaini, kwa sababu umeondolewa kwenye chanzo. Na unapoondolewa kwenye chanzo, unaondolewa ile nuru ya utukufu, na unapoondolewa ile nuru ya utukufu, giza linakuvamia. Sikiliza msikilizaji wangu, wako watu ambao wanaishi maisha yaliyoko kwenye giza. Akianzisha biashara hajui itamalizikaje. Akienda shuleni hajui atafaulu ama hatafaulu. Akienda kuanzisha mahusiano hajui kama mahusiano yatafika mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefunikwa na giza. Lakini maandiko yanasema bado Mungu ana matumaini nasi, maana ndani yetu amewekeza sura yake, anatamani kutuvika ule utukufu. Sikiliza ya kwamba ukitenda dhambi umefanya uasi, umeshindwa kufikia malengo. Mungu ameweka malengo kwenye ndoa yako, Mungu ameweka malengo kwenye biashara yako, Mungu ameweka malengo kwenye elimu yako. Je, elimu yako imefikia malengo ya Mungu? Je, biashara yako imefikia malengo ya Mungu? Maana Mungu amekupatia biashara iwe baraka, na anapokubariki wewe uwe chanzo cha kubariki watu wengine. Je, hayo malengo ya Mungu umeyafikia? Je, Mungu anapokupatia Anapokupatia baraka, unaendelea kuwa mwaminifu kwake kwa matoleo ya zaka na sadaka? Je, Mungu anapokupatia familia kama baba, umeendelea kuwa baraka kwenye familia yako? Umeendelea kusimama kama baba? Je, mama, Mungu anapokupatia familia, umeendelea kusimama kama mama wa familia? Je, umefikia malengo katika elimu yako? Mungu amekupatia elimu hiyo, ana malengo na elimu yako. Je, umefikia malengo? Maana kama hujafikia malengo ambayo Mungu ameyaweka kwako kwa kile ulicho nacho, hilo rafiki yangu ndio umetenda uasi. Na unapotenda uasi, unaondolewa kwenye chanzo. Na kusudi la Mungu siku zote ni kukurudisha kwenye chanzo ili uwe na amani, ili uwe na furaha. Naamini ya kwamba siku nyingine ya leo umeelewa ya kwamba kuna namna umepoteza mwelekeo, kuna namna umeachana na malengo ya Mungu. Hata kuumbwa kwako tu, Mungu amekuumba kwa malengo. Hajakuumba uishi kama unavyoishi sasa. Amekuumba kwa malengo, amekuumba kwa makusudi, amekuumba kwa sababu anatamani uyafikie malengo. Ishi ufikie malengo ya Mungu. Na kwa kufanya hivyo, Mungu nakubariki sana. Nina imani kwamba umebarikiwa ndugu msikilizaji pamoja na mtazamaji. Nami nataka nikuombee tena siku ya leo ili Mungu akufanye uyatambue malengo yako, na siku hii ya leo akufanye ufanye maamuzi ili uyafikie malengo katika siku za usoni, na nuru ya Bwana ikuangazie katika maisha yako. Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante tena. Asante kwa ajili ya somo la siku ya leo. Umekuwa pamoja nasi ukituelekeza, ukitufundisha, ukituongoza kuyatazama maisha yetu, ukituongoza kuangalia kwamba umeweka malengo kwenye maisha yetu. Inawezekana mimi pamoja na msikilizaji wangu kuna mahali tulipoteza malengo, tusaidie tena ili turejee katika malengo yako, na hatimaye tuwe na amani, tuwe na furaha, tuwe na matumaini, na siku moja tufae kuwa warithi wa ufalme wako. Tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Biblia takatifu, neno la Mungu lilohakikiwa, nuru iongozayo wasafiri wake Bwana, toka kwenye giza la shetani. Kiongozi ni sauti ya Mungu wetu. Je, wataka furaha? Je, umesumbuka na mashaka? Je, watafuta amani wakati wa taabu? Je, wataka kumshinda shetani? Soma Biblia, nuru ya Mungu itakuangazia. Neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu, mwanga wa njia yangu kila siku, ninapotembea gizani, linanikumbusha sheria na ahadi zako, nizidi kukufuata Mwokozi, katika njia upendayo. Neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu, mwanga wa njia yangu kila siku, ninapotembea gizani, linanikumbusha sheria na ahadi zako, Tuseme sawa sawa na neno, hatutakuwa na asubuhi. Neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu, mwanga wa njia yangu kila siku, ninapotembea gizani, linanikumbusha sheria na ahadi zako, nizidi kukufuata Mwokozi katika njia upendayo. Neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu, mwanga wa njia yangu kila siku, ninapotembea gizani, linanikumbusha sheria na ahadi zako, nizidi kukufuata Mwokozi katika njia